Na huyu rais atachaguliwa na vitendo. Huyu amewaambia nitafanya hii na hii. Kwa afya nitafanya hii, kwa manyumba ya kujenga nitafanya hii, housing, kufanya Kenya ikuwe food security nitafanya hii, kwa usalama nitafanya hii, kwa elimu nitafanya hii, kwa uchumi nitafanya hii. Mkamchagua. Ikifika wakati wa kura, nyinyi ndio mtasahihisha hiyo mtihani. Na hakuna mtihani inaitwa Ruto must go. Hakuna mtihani katika manifesto yetu ambayo inasema one term. Tunataka mkiangalia kwa afya amefanya nini, kwa kilimo amefanya nini, kwa housing ameahidi amefanya hakufanya. Msisikize wale watu wa porojo. Hapa mmekaa mnawakilisha Wakenya kabila zote, dini zote, eneo zote. Mtu asituletee mambo ya ukabila. Your Excellency, the principle of not leaving anyone behind is a very critical pillar of the Taifa Care and the UHC model. Today, those that have low incomes and vulnerable in our society sitting here will enjoy similar health benefits under the Social Health Authority, just like those who are privileged in our community. And that means, Your Excellency, the Social Health Authority is an equalizer for all Kenyans, regardless of their tribe, regardless of their education, regardless of their religion or their socio-economic status. Your presence, Your Excellency, today underscores your personal dedication to making this vision a reality. On the digital health superhighway, Your Excellency, is firmly on course. Already 25 counties, Your Excellency, are fully going paperless, with the 22 more counties set for completion by December this year. This transformation, Your Excellency, is anchored on a robust digital platform comprising of 38 integrated systems powered by artificial intelligence, big data, data analytics, and machine learning. Hawa Wakenya ambayo wamekuja State House, and I echo the sentiments of the governor of Homa Bay. Mimi nilikuwa nakuja State House tangu wakati wa Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Uhuru. Sijawahi kuona Wakenya wa tabaka hii kuja kukaa. Na ndio ukuwa na maadui wengi. Maadui wengi wanakupiga kwa sababu umesema hii nyumba ni ya Wakenya. Hii nyumba ni ya kila mtu. Kwa sababu hata hawa walikupigia kura. Si matajiri pekee. Si matajiri na wadosi pekee walikupigia kura. Hawa walikupigia kura, wakapigia serikali yetu, na wako na haki kikatiba, kama ni walimu, kama ni madaktari, kama ni Wakenya tabaka mbali, kuja hapa kujadiliana na kiongozi wao. Your Excellency, hii ndio inaitwa kikao ya kujadiliana na kiongozi wa boma. Going forward, we must build a healthcare system that is robust, that is responsive, and that is equitable. And by having these indigents, our children, Our elderly people, people with a disability, to access specialized care, to have and today leave State House when each one of them, and we had made sure we have activated and they have received in their phones a text message that going forward they are members of the Social Health Insurance Fund. Mulipata message ama hamukupata message? Seme, wala wamepata message mkono juu. Yeah, wote wamepata message. So wakitoka hapa na wakigonjeka wanaweza kwenda Nairobi Hospital. Wanaweza kwenda Aga Khan. Hospitali ambaye zamani ilikuwa ni hospitali ya wadosi. But this is the beginning, Your Excellency. Digital health system we are building has even greater capability. We will make sure fraud is impossible in our healthcare system. We will eliminate fake drugs, fake doctors, and fake facilities, and we will enhance quality of care across the board. In our new digital healthcare, known as Taifa Care, Your Excellency, the patient is the boss, the patient dignity is our priority, the patient quality care is the most important element in the delivery of our healthcare system.